Dada, nilikuwa nakuomba mara moja nisikilize. Habari yako dada?
Salamu.
Samani dada, unajua mimi naitwa G, natokea huko Kigoma Kasulu kijijini. Kaka, nimekuja hapa mjini. Sijapata mwanamke, ila nimekuona wewe, nimekupenda dada yangu. Nakupenda dada yangu, nakupenda.
Umemaliza?
Mimi ni tajiri wewe. Yaani kule mimi ndo kwetu ndo mimi na bwawa la samaki kubwa. Yaani kule mimi ni tajiri, yaani kule ukifika utafurahi wewe. Mimi nitakufanya kama kule Malkia. Kwanza mama yangu aliniambia nitafute mwanamke mzuri mweupe.
Wewe unanichoshea muda. Hujaona wengine wako wapendo? Eh? Hivyo unajielewa kwanza? Yaani wewe jinsi ulivyo wewe, uwe na mimi. Uko kwenu huko kwa nusu wao wenyewe unasema wewe tajiri wa mabwawa ya samaki huko kwa nusu wao huko ndo kwenu. Eh? Tena wewe maneno yako unaongea jifikirie mara mbili sawa? Usinizoee. Afikiri.
Embrace the vibe.
Oh, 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 mwa. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim kukuumiza kipenzi changu, it's not my aim kukuumiza rafiki yangu, best friend. Ah, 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 ah. Sio dhamira na wala sijakusudia, sio dhamira.
Kaka samahani,
Niambie.
kuna mtoto nilikuwa namuulizia, mdogo mdogo hivi, mfupi, mweusi, amevaa shati ya kijani, suruali nyeusi. Sijui utakuwa umemkuta mitaa hii.
Ah, yeye ni dada hapo. Mimi ni mwenyeji wa mtaa, ila kwa maelezo uliyotoa ndio sijamuona.
Samahani kaka.
Niambie.
Samahani kwa kusumbua. Nilikuwa nakuomba hifadhi pa kulala, maana muda umeenda sina pa kulala.
Kwani umetokea wapi?
Natokea vijijini.
Ni gani?
Mkwajuni.
Ila kwa kweli muda umeenda. Hamna shida. Nitakupatia nili malazi na chakula.
Sawa, nitashukuru.
Twende. Sawa, nakupa hifadhi. Ila sikujui hata jina unaitwa nani. Alafu na kingine, hivi ni kitu gani hasa kilicho kufanya ukaja mjini hapa?
Naitwa Vivian.
Vivian.
Kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa namtafuta mdogo wangu. Kuna tukio lilitokea pale nyumbani. Pale nyumbani tuna harakati za kutengeneza pombe. Sasa kuna siku tulikuwa tumebandika ile pipa la pombe pale nyumbani. Kwa bahati mbaya mtoto wa jirani akadumbukia kwenye pipa lile na maji yalikuwa yamechemka. Na kwa vile maji yalikuwa ya moto sana, hakuwa na matarajio ya kupona yule mtoto. Kwa hiyo ilibidi sisi tukimbie pale nyumbani. Na tulivyokimbia tumefikia Sasa pale stendi.
Embrace the vibes.
Samahani kaka. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Samahani, nilikuwa nazima simu mara moja.
Oh, simu. Nahitaji uwasiliana na mtu.
Ndio.
Taja namba.
07 60 63 05 76.
07 60 63 05 76.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling.
Hapatikani.
Oh, hapa tena. Sawa. Ah, asante.
Samahani tena kwa usumbufu kakaangu.
Ya, bila samahani.
Huyo ninayempigia ndio ilibidi aje atupokee.
Ndio.
Sasa hapatikani.
Ndio.
Samahani, nilikuwa naomba msaada wako.
Oh. Sasa nyie mnatokea wapi?
Tunatokea vijijini.
Mnatokea vijijini pembeni.
Eh.
Mmekuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha.
Hamna, nimekuja tu kumleta mtoto huku.
Oh, sasa ulikuwa unahitaji msaada gani kutoka kwangu?
Ni hapa tumeishiwa hela kula, ndio huyo ilibidi aje atupokee naye hapatikani
Sawa sawa.
hata kwa kulala.
Oh. Sasa hapa mimi naelekea kuna guest moja iko hapo. Hebu twende tuone mara moja kwanza. Sasa eneo ambalo nilikuwa nakwambia ndio hili hapa. Hii ndio guest ambayo nilikuwa nakwambia. Sasa nitakulipia chumba, nitakupa hela ya chakula. Sawa? Ila mimi ombi langu ni hili moja. Naomba unipe show ya nusu saa tu.
Jamani kaka, ngajua labda utanipa tu msaada.
Sikiza dada yangu, hapa ni mjini. Alafu isitoshe huu mji una wauni wengi sana. Kwa hiyo mimi nimekubali kutoa gharama zangu kuja kukulipia eneo zuri kama hili. Ulale pazuri, ule vizuri. Wewe unataka nikusaidie hivi hivi tu, hivi hivi tu. Basi kama uko tayari sawa, naweza kwenda.
Basi niko tayari.
Jambo zuri.
Lakini sawa, ngoja nimwage mdogo wangu.
Oh. Ah, kamwaga.
Tony. Ngoja nikuangalie chumba huko ndani, maana huyo kaka aliyetupa msaada anasema kuna chumba.
Sawa.
Nakuja sasa hivi, nikuja hapa.
Sawa.
Oya, oya, vipi hapo? Unafanya nini hapo?
Namsubiri dada.
Dada yako gani?
Ameingia huko kuangalia chumba.
Ah, pita pita pita. Chap.
Si pole sana. Na mama naye yuko wapi?
Mama alinipa tu maagizo pale, sikujua naye ameenda wapi, na mimi nilikuja kivyangu na yeye alienda kivyake, kwa mpaka sasa hivi sijajua yuko wapi.
Basi sawa, nakupatia hifadhi. Hapa nyumbani tupo wawili, mimi na ndugu yangu, nyumba nzima hii.
Sio dhamira.
Mtoto mzuri wewe. Sasa unachungulia nini hapo?
Ah, ah, oh, mwaya. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama nimezingua, nahitaji kusamewa. Ah, it's not my aim kukuumiza we mwanangu, it's not my aim kukukataa damu yangu, it's not my aim kukuumiza kipenzi changu, it's not my aim kukuumiza rafiki yangu, best friend. Ah, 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 sio dhamira na wala sijakusudia. Mola najua, wewe mwanangu ndo najua, unaelewa, wewe kipenzi unajua, nilimkosea, sijapanga sijafikiria, hata Mola najua.
Mona. We Mona.
Hamna, nilikuwa sijawaona. Jamani, ni mtamu eh? Jamani, na mimi ninaye wa kwangu ni mtamu, ni mweupe, lakini wa kwangu atakuwa ni mtamu. Ana makalio wa kwangu yani ngoja nikubalie. Jamani, akinikubalia na mimi ndapata utamu. Nimetamani. Akinikubalia na mimi. Ngoja nikubalie.
Mtu wenzetu bwana. Achana naye huyo.
Siri ya nyota, siri ya angani, ila siri ya njoo.
Una shida gani wewe? Na kwa nini uko mazingira haya peke yako?
Yameshatokea haya. Wewe utakuwa kuwaza hadi lini? Unataka kufa? Unataka kumfuata Aloony na wewe? Punguza mawazo. Sawa? Unasikia? Inabidi utoke kwenye hali. Mungu ana makusudi yake. Sawa dada. Dada mzuri mrembo. Unataka na upotee? Eh? Haitaki uwe hivyo. Sawa. Basi na mimi nianze kulia, nilie na mimi.
Siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya angani, ila siri ya njozi ni usingizi, siri ya kitandani, ila siri ya penzi, siri ya moyo, siri ya ndani, ila siri ya chozi ni maumivu ndani kwa ndani.
Sasa sikia ndugu yangu nikwambie. Kama ulivyoona shemeji yako yule.
Nimekaona.
Sasa kwa ninavyokujua wewe, sio anza kumsumbua sumbua.
Hamna shida, mimi siwezi ndugu yangu. Kasumbua kademu. Kademu ndugu yangu na kademu.
Kuanzia leo na siku zote zitakazoendelea zote. Tutakuwa tunaishi naye hapa.
Iko mtakuwa mnalala
Tutakuwa tunalala naye huko ndani.
chumbani. Mimi basi nitakuwa nalala hapo sebuleni. Mimi naogopa wanawake.
Hamna shida, ndio maana nakubariki ndugu yangu, nipe kwanza na mkono.
Usijali ndugu yangu. Nitakuwa nalala sebuleni shemeji, nimemuona kademu jamani, kademu ndugu yangu.
Kwa mheshimu sasa. Mheshimu. Sawa ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu. Na kademu.
Mheshimu kabisa.
Ila ndakaa natamani.
Sasa utamtamanisha shemeji yako, nishakwambia ni shemeji yako yule.
Ni shemeji.
Shemeji yako.
Haya ndugu yangu.
Gitu, mimi nimekuita hapa. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye mwanaume yote akikuona lazima ahitaji kuwa na wewe. Kiukweli mimi nakupenda na ndio maana nimekuwa nikikuelekeza.
Nikwambie kitu, sio kwamba sitaki kuwa na wewe au sio kwamba sikupendi, ila nishaumizwa sana kwenye mapenzi na sitaki kuwa na mtu yoyote sasa.
Nisikilize Gitu, usiishi kwa kukariri. Kuumia hakuna maana kwamba ndio mwisho wa kufunga kupenda. Mimi nikianza kuelezea namna nilivyoumia au situation nilizopitia, maanake mimi pia nisingekuita. Kumbe sasa, yani ilitakiwa uumie, ilitakiwa mimi niumie ili niweze kupata mtu sahihi na niweze kupata mtu sahihi. Sawa?
Sidhani, ni ngumu sana. Huenda maumivu uliyoyapitia wewe ni tofauti na ambayo nimeyapitia mimi.
Sikiliza, nikisema naweza kuelezea situation nilizopitia mimi itakuwa ni kipengele kingine kabisa tofauti. Sasa tuachane na hizo biashara, naona kama tutakwenda nje ya mada. Fanya vile ujuavyo, nenda ishi vile vyote vile unavyojua wewe, still ukijua kwamba ndio mwanaume anayekupenda na ndio anahitaji kuwa na wewe.
Sidhani. Alafu kwanza muda ushaisha, mimi nataka kuondoka. Naomba uniruhusu niondoke.
Sawa, unaweza ukaenda, wewe nenda, lakini ishi humo. Sawa mtu.
Ah.
Maisha lazima nikule. Mimi ndo kala chani. Superman.
Sio dhamira.
Jasmini, fanya haraka wewe.
Abe mama.
Hivi huku nje umeona hili jua lilivyotoka?
Ndio namalizia mama.
Yaani wewe na ulishazoea kuchapwa. Na shule za siku hizi. Mnaenda tu muda mnaotaka. Kipindi hicho sisi tunasoma ilikuwa ni saa 12 umeshafika pale na hesabu namba. Lakini yenyewe mnaenda tu mnapotaka. Fanya haraka bana, nenda shuleni.
Mama, mimi naenda.
Haya mwanangu, masomo mema, kuwa makini huko.
Haya.
Embrace the vibe.
Ah, ah, oh, mwa. Nasema sikujua kama itatokea, majirani mtani wote kujua, sikujua kama.